Tumefanikiwa kwa sababu malengo yetu ilikuwa wageni waje tufanye mkutano uishe kwa salama, lakini na ratiba ya matukio yameenda vizuri, lakini pia hata wageni wamefurahi kuwepo hapa, wameridhika na huduma za hotelini, wameridhika na utaratibu mzima tulivyopanga. Lakini kitu kikubwa ni kwamba wengi wao ni mara ya kwanza kuja Tanzania, walikuwa wanajua Tanzania labda ni Dar es Salaam nini, kwa hiyo wameona kwamba sisi tunakiwaambia huu ni mji wa tatu kwa ukubwa, ni jiji la tatu kwa ukubwa, bado wengine ambao hawajafika Dar es Salaam, hawajafika Mwanza hawezi kujua. Kwa hiyo huu mpira umefungua Tanzania, lakini pia tumejadili mambo ya msingi ambayo yatatusaidia pia sisi kukumbuka kuja klabu bingwa imezinduliwa hapa, sasa aibu tukose zile timu za kuingia kwenye Super League ya Afrika. Kwa hiyo changamoto tumefurahi, tumefanikiwa, lakini pia tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na ambayo yamejadiliwa humu, angalau sisi tuwe pati ya mafanikio haya.
African Super League. Lazima klabu ambayo itashiriki lazima imepata mafanikio katika upande wa michuano ya kimataifa. Hili unaliwekaje katika klabu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa hapa nchini?
Mimi nishaziambia ninyi na nyinyi waambieni.
Labda una chochote cha kuongezea?
Nishaongea sana. Nishaongea, wasisitize kwenye taaluma zaidi, professionalism maana yake. Wasio kwenye mambo ya kijingajinga, mambo ya ukando kando, wahakikishe kwamba wanakuwa serious kwenye mashindano hayo, lakini pia ni vizuri zile tabia zile za kupokea wageni pia zife.
Okay, President, tuna hosti mkutano mkubwa barani Afrika. Labda inaleta tafsiri gani kwa kama taifa?
Sijui, mimi niliomba mkutano, serikali ikanikubalia na nimeuleta hapa. Lakini je, jiulizeni kwa nini hao wamekuja hapa? Kwa nini nimewaomba wamenikubalia? Kuna kitu gani kiko kwa Karia? Kuna kitu gani kiko kwa TFF? Ndio nyinyi natakiwa mkae mjadili, mkae muangalie kwa nini. Lakini pia walivyokuwa wanazungumza wamewambia kabisa kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika Tanzania kwa kipindi kifupi ambao hawakutegemea, wameona miradi ile, sisi ndio tunaongoza kwa miradi mizuri, lakini pia mafanikio, timu yetu imeenda kombe la dunia, mmesikia pale wakiongea kwamba katika timu tatu za Afrika sisi tuko pamoja. Kwa hiyo hayo ndio nyinyi ya kuongea. Msichukue kuongea yale mambo ambayo nadhani sasa umeona tunasema play fair be positive. Muhimu sana. Positive ni kitu muhimu sana.
He's the best, huh? He is the best.
Kwa hiyo kila kitu kichukulie chanya. Mambo ya kuchukua chanya maana yake nini? Yale mambo ambayo mnaona yanajenga, yanatija kwenye mpira ndio tuyape nafasi kubwa zaidi kuliko yale mambo ambayo yanaleta vurugu, yanaleta mitafaruku au yanaleta vurugu.
Moja ya mpango ambao tumehusishwa mastori tumezisikia ni kwamba Tanzania na Uganda huenda zikaandaa AFCON 2027.
Tutaomba kwa pamoja, tukikizi vigezo tunaweza tukapewa, lakini wanasema nafasi kubwa tunayo kwa sababu ukanda wetu mara ya mwisho ni Ethiopia wali host mwaka 72, miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa kuliko wenzetu wengine. Hao ambao wengine wanaomba tayari walisha host.
Shukrani sana.
Asante.